Haya, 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 haya. Unaona huyu mtu ni kama waya, hata akule nini hawezi. Lakini sasa niko na kabili kadogo ndio uongee. Nilikutana na mtu mwingine anaitwa Salasya. Si unajua Salasya? Na nikaongea na yeye akaniambia basi tafuta Didmus tukae mimi wewe na Salasya, unasemaje? Si ni sawa? Bas, kwa sababu ni mdogo wetu. Yes sir.
Unajua yule mtu alikuwa anaharibu yule Salasya ambaye alikuwa rafiki yake karibu sana, alikuwa anaitwa Wajackoyah. Sasa tumewatenganisha kuanzia vile wametenganishwa na ule Wajackoyah, Salasya anakula tu ugali, amekuwa mtu mzuri. Na mimi huyu Sudi ni rafiki yangu ya miaka mingi sana, ametufundisha vitu mingi, tumeshirikiana na yeye katika kuendesha mambo ya kutafuta kura ili tuunde serikali hii. Na leo vile nimesikia hii ni hafla ya kupeana basari kwa watoto wa kwenda kusoma, nimesema lazima nifike hapa, na nimefurahi, nimemwangalia ameongeza pesa ya basari ya watoto, hasa watoto wale wasichana. Tukikuwa hapa na leo ni siku ya masomo, function hii haiwezi kaisha kabla hatujazungumzia maneno ya teenage pregnancies. Kuna wale wanaume ambao wako na mazoea, wako na tabia mbaya ya kufinyia watoto ya shule macho. Sisi tumesema huko Bungoma, kama wewe ni mwanaume huko hapa Kenya na roho inapenda tu mtu ambaye amevaa uniform, chukua bibi yako mpeleke kwa duka ya uniform, umnunulie uniform, umvalishe. Alafu ukitaka umpee mimba kama ni mara 20 kwa miaka 5, no problem. Lakini kama ukienda kwa mtoto ya shule, hiyo sio mzuri. Hata mimi nilikuwa nafikiria, kwa sababu takwimu ambazo zilitolewa za wale watoto ambao wamefanya mtihani ya KCPE na KCSE wakiwa wajawazito, hii mkoa wa zamani wa Bonde la Ufa, nyinyi mlikuwa mnaongoza. Na mimi nafikiria Sudi, tena hii mwaka tena mkiongoza, itabidi tutengeneze mswada na sheria kwamba mtoto ya shule akipatikana amepewa mimba, yule mwanaume ya kumpatia mimba atafutwe, kama ni transformer yake itolewe, kwa sababu akipelekwa afungwe tena atarudi kupea watoto ya shule hiyo mimba. We want to ensure that there is nobody in this country who will interfere with the future of the children of this country. The future of the children of this country is in their education, and we should not allow those kind of people to continue those kind of issues. Tena hapa Bonde la Ufa hapa, sisi itabidi tutoke nje tuwaambie watu ya Bonde la Ufa, hasa wale wa kutoka huko Baringo, muachane na wizi ya ng'ombe. Mambo ya kuiba ng'ombe na kuua watu muachane nayo. Ama pengine sijui tuamue, because I don't understand how powerful are these bandits. If they are powerful the way we are seeing the main people, pengine sasa tuwachukue tuwapatie bunduki waingie kwa jeshi la Kenya, waende huko Boni Forest wapambane na Al-Shabaab, waende huko Somalia kwa mpaka ya Kenya na Somalia wapambane wale wakora ambao wako sehemu hiyo, kwa sababu hatuwezi kuwa ati kila wakati watu wameuawa, wameuawa na bandits, watu wameuawa, wameuawa na wakora. Hiyo lazima tukomeshe katika nchi ya Kenya hii. Nichukue nafasi ya tatu ya kipekee kupongeza huyu Sudi. Ni rafiki yangu. Unajua Sudi, mimi na wewe ni marafiki, tumeanza zamani. Mimi na wewe najua wewe sana. Hata ile watu walikuwa wanaenda kotini wanasema sijui ulisoma, sijui ulifika class what, wangeniuliza mimi nikiwaambia the exact class ambayo wewe ulifika. Na tuseme ukweli, hata mimi naunga mkono huyu Tinga akuwe chairman ya AU, lakini tuseme ukweli, huyu mtu hana makaratasi, hana degree. Na hii ni nafasi ya Kenya. Kwa hivyo I want to challenge you, Raila Amolo Odinga, that even as the government of Kenya supports and endorses your candidature for AU chairmanship, your level of education, it should be a matter of public interest Tokea na degree yako na masters degree yako, kwa sababu imesemekana wewe ulienda kwa polytechnic ukasomea mambo ya kufanya carpentry na welding. Sasa wewe utokee uoneshe makaratasi yako, ndio tusikupeleke huko AU, alafu wakati ya kuamua nani wa kuenda mbele isemekane makaratasi yako inafanana na makaratasi ya Oscar Sudi. Unajua lazima tuseme ukweli, si ndio? Lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli kabisa. Huyu makaratasi ya Sudi ni ya engineering tu ya kuunganisha mawaya hapa, mashida yetu ya Kenya hapa, lakini kama kuna umbali ambaye inaweza fika hiyo makaratasi ya Sudi inafika Tanzania, Uganda, hapa mbele mbele hapa, lakini kule kwa AU ikifika huko inakuwa na matatizo. Jambo yangu ya mwisho, Sudi, unajua wewe tumejifundisha vitu mingi kutoka kwako. Nataka pia leo nikufundisha kitu moja ile ambayo mimi nimefanya huko kwangu, hata wewe ufanye hapo kwako hapa Kapseret. Kuna hii pesa, unajua sasa hii sisi ndio tuko kwa serikali. Kuna hii pesa ambayo inapatiwa wazee, inaitwa Cash Transfer Program. Hii pesa huko kwangu, sababu raia, ma DC na chief wanajua mimi tu ndio ningekuwa waziri wa interior, matatizo kidogo ikanipata hapo. Sasa wakiandikisha hiyo watu, sheria inasema mpaka akuwe na miaka 60 ndio apate. Lakini ukipata mama ama mzee ako na miaka 40 lakini uchumi umempika anakaa kama ako 70, weka yetu kwa hiyo program ya cash transfer program, apate pesa ya serikali, mambo nafanya na gani iende mbele. Sisi timu yetu hii tumeshikana wote pamoja na mgeni wa heshima Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Huyu Ndindi Nyoro ni rafiki yangu sana. Mimi na yeye tumependana kabisa. Wakati tumefika na ndio maona tunatembea kwa kushirikiana kwa maendeleo. Si maendeleo tu ya CDF peke yake, iko vitu mingi. Wakati tumefika bunge, mimi Sudi na huyu Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro alikuwa na bibi. Tumefanya mpango mpaka tukamkalia mpaka akaoza yako na bibi na watoto watatu.